Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea wakati wote, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, hakikisha umeturn on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaelekea kukamilika kwa raundi ya kwanza ya ile michezo 15 ya timu ambazo zinashiriki michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Tunatarajia kuona dirisha dogo la usajili ambapo vilabu ambavyo vinashiriki kwenye michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara vikienda kubadili baadhi ya wachezaji wao na kusajili wachezaji wapya katika vikosi vyao ambavyo vinashiriki kwenye michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Lakini pia kikosi cha Simba Sports Club kinahitaji mabadiliko makubwa sana katika safu ya ushambuliaji wao. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa waongezwe katika usajili wa dirisha dogo. Pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakaachwa katika dirisha dogo la usajili msimu huu wa 2022 2023. C.E.O wa Simba Sports Club BARBARA Gonzalez ameweza kuzungumza yafuatayo kuelekea usajili wa dirisha dogo katika klabu ya Simba Sports. Ameweza kuzungumza yafuatayo: mimi ndio C.E.O wa timu, nasema tena timu tunaenda kuiboresha na tutaiweka sawa kwa viwango vya juu. Matokeo ambayo tunayapata sasa hivi ni matokeo ambayo hayaridhishi kabisa kwa klabu kubwa kama Simba. Tunasubiri dirisha dogo la usajili tuweze kutoa mapungufu yetu yote na kuziba mapengo kwa haraka iwezekanavyo ili kuweza kuboresha kikosi cha Simba kwa ajili ya kuendelea na michuano ambayo inatukabili mbeleni. Hayo ni maneno ya C.E.O BARBARA Gonzalez ambayo yeye ameweza kuyazungumza kuelekea dirisha dogo la usajili. Najua kuna mengi sana ambayo watu wanataraji yabadilishwe katika kikosi cha Simba Sports Club na wengi wanataraji kuona matokeo mazuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Kumekuwa na mapungufu kadhaa kwa wachezaji ambao wanakuwa wanaonekana wakipewa nafasi katika safu ya ushambuliaji wanashindwa kuwapa matokeo mazuri klabu ya soka ya Simba pia na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Ukija ukiangalia klabu ya soka ya Simba wanatengeneza nafasi nzuri sana. Pia ukija ukiangalia hata usajili ambao waliufanya kabla ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara huu kuanza, walifanya usajili wa gharama kubwa sana na pia ulikuwa ni usajili bora ambao walikuwa wanatarajia wapate matokeo makubwa zaidi, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walitegemewa kwamba wataleta matokeo mazuri kwenye kikosi cha Simba, imekuwa ni tofauti na vile ambavyo wamekuja kuwa wakicheza katika kikosi hicho. Kwa hiyo maneno ya C.E.O BARBARA Gonzalez anakuambia kwamba dirisha dogo la usajili watafanya mabadiliko makubwa ili kuboresha kikosi cha Simba Sports haraka iwezekanavyo ili kuweza kuirejesha Simba Sports katika ubora wake ambao uliopo, ambao ulikuwa nao msimu ambao ulipita. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka juu ya hiki ambacho amekizungumza BARBARA Gonzalez kuhusu kubadili kikosi cha Simba na kufanya sajili za wachezaji husika ambao wanatakiwa kuweza kukipa nguvu kikosi cha Simba Sports Club? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.